Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa na wasalimu katika pendo la Bwana wetu Yesu Kristo. Ni matumaini yangu sote ni wazima wa afya. Namshukuru Mungu kwa uhai huu, namshukuru Mungu kwa maisha yenu nyote mnaotutazama na kutuangalia. Ni matumaini yetu nyote ni wazima wa afya. Wengi walitamani kusikia neno, wengi walitamani kulifundisha neno, kulihubiri neno, wengi walitamani kuwepo makanisani, wengi walitamani kuomba, wengi walitamani ibada, lakini hawapo sasa. Mimi na wewe tupo. Kwa nini? Kwa neema ya Bwana. Kwa hiyo wacha Mungu apewe sifa kwa ajili ya uhai na maisha yetu, maana hatuyatumikii bali tunayo, na ndicho kitu cha thamani. Kama tunaishi ni kwa ajili ya Bwana, hata tukifa ni kwa ajili ya Bwana. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Leo ninalo neno fulani au somo fulani ambalo linahusu kunyakuliwa kwa kanisa. Neno hili si ngeni masikioni pako, wala huenda umeshawahi kukaa kabisa kipindi mwalimu au mchungaji analifundisha mbele ya kanisa, ukalisikia, ukafuatilia vizuri, ukamwelewa sana. Na hivyo neno hili kwa nini na sisi tuwe nalo au mafundisho haya? Ni kwa sababu fundisho hili limeongezwa vitu kadha wa kadha ambavyo kibiblia havipo kabisa. Havipo kabisa. Wengi wanaofundisha fundisho la kunyakuliwa kwa kanisa wanafundisha vitu ambavyo katika neno la Mungu hivyo vitu havipo au hilo neno alipo kabisa. Ndio maana leo tunataka kulifundisha ili neno, na mara nyingi tunapofika kwenye nafasi ya matengenezo kama na haya, uwe na muda wa kusikia na muda wa kufuatilia, wa kusoma kupitia neno Biblia yako. Na hata mwalimu yeyote anayefundisha neno, pitia sana neno analolifundisha na kuchunguza maandiko. Fanya kama mtu wa Beroya. Ila tatizo ya waumini wa sasa, hawataki kusikia Mungu anasema nini. Mahadamu mchungaji ameshasema, mchungaji wetu alisema, mwalimu wa kanisa alisema, sijui mama wa kanisa alisema, semase alisema. Kwa hiyo hawaangalii Mungu amesema au neno la Mungu lasema nini. Na hiyo ndiyo maana tunafikia hatamu ya kufundishwa mafundisho ya nyongeza au ya kupunguzwa kwa ajili kulipotosha neno la Mungu. Lakini ngoja nikupe tumaini na nikupe ushindi. Yesu Kristo alituambia malango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Na ndiyo maana hapa kama kanisa bado ametuweka kitengo kidogo sana, tukiwa mimi na wewe, unanisikia, unaniombea, unayetuombea kila wakati, unayetusikiliza na kutufuatilia. Ametufanya sisi kuwa kitengo kidogo sana katika kanisa, kulitengeneza kanisa. Tofali likiwa limepinda, tunaonyesha hili limepinda, wajenzi wanakuja wanaliondoa na kuweka lingine. Kwa hiyo hii ndiyo sababu hili tofali katika ujenzi huu au chuma hiki au mwanzi mti huu umepinda au umeongezwa pahali ambapo pasingalikuwa hicho kitu katika fundisho la kunyakuliwa kwa kanisa. Na hivyo si maana yake kwamba unyakuzi au kanisa alitanyakuliwa, sio maana hiyo. Kwa hiyo utajua unapofuatilia ni nini kilichoongezwa, na huenda mchungaji au mwalimu wako ashawahi kukisema hicho bila kujua, amekisema na amenukuu maandiko, lakini maandiko ya kutumiwa kwa ujanja si ya kweli, maana ni kitu kiliongezwa na shetani amekitafutia maandiko kiujanja ujanja ambayo haiongelei hicho kitu, ni maandiko ya ujanja tu. Ni kama shetani alivyotafuta andiko la ujanja kutafuta Yesu amtii, akamwambia maana imeandikwa, atawaagiza malaika zake wakulinde na tena Wakunyakua usijikwae katika jiwe. Kwa hiyo yalikuwa ananukuu Zaburi kiujanja ili malengo yake Yesu ajitupe awe amemtii. Kwa hiyo alitafuta kumtii, na mwishowe alipoona hilo limeshindikana, akamwambia hivi vyote nitakupa endapo utanisujudia na kuniabudu. Kwa hiyo lengo kumbe ilikuwa sio mwana wa Mungu ageuze jiwe kuwa mkate ale au ajitupe chini. Lengo ilikuwa aisikilize sauti ya shetani na kuifuata na kuitii kama alivyofanya kwa mama yetu Hawa pale Eden. Na hivyo shetani hajachoka tu kunukuu neno la Mungu na kulipindisha vibaya ili kuwapotosha watu wa Mungu au kanisa la Mungu. Ngoja na tuombe. Asante Yesu kwa nafasi, asante kwa neema, asante kwa uwepo. Nena nasi, tufundishe, Roho wako Mtakatifu atukemee, atuelimishe, atusaidie. Nina imani itakuwa hivyo kupitia uwezo wa jina lako Yesu Kristo mtakatifu tunaomba na kuamini. Amina. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa sana. Nitaanza kusoma kwenye kitabu kabisa cha Mathayo sura ya 24 na aya yake ya 40. Biblia yangu inasema hivi, nasoma kama ilivyoandikwa kwenye kitabu cha neno. Soma kwa msaada wa Yesu Kristo. Inasema Mathayo 24:40 inasema hivi: watu wawili watakuwa shambani, naye mmoja atwaliwa na mwingine atahachwa. 41. Wanawake wawili watakuwa wanasaga pamoja, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Bwana wetu Yesu Kristo atusaidie sana kwa nafasi hii. Biblia iko wazi kwamba Yesu mwenyewe katika kinywa chake anatuelezea kwamba siku hiyo mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Sasa nafikiria hapa hivi ni kana kwamba unajiuliza sasa nini kimeongezwa kama Yesu alikwisha kusema. Nitakwambia kilichoongezwa. Twende kwenye kitabu cha Luka tena tuyasome maneno kama na haya. Luka 17 tunaanza mstari ule wake wa 34. Biblia yangu nasoma kama ilivyoandikwa kwenye tafsiri ya neno yasema, nawaambia usiku huo watu wawili watakuwa wamelala kitanda kimoja, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. 35. Wanawake wawili watakuwa wanasaga nafaka pamoja, naye mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. 36. Wanaume wawili watakuwa wanafanya kazi pamoja shambani, mmoja atachukuliwa na mwingine ataachwa. Bwana atusaidie sana katika hili. Haya ninanukuu neno la Yesu Kristo linalosimamia unyakuzi kabisa, na yeye ndiye anayekuja kulichukua kanisa. Na tukifika hapa, walimu wetu wanatuuliza, wachungaji, manabii wanatuuliza, umejipangaje usije ukaachwa, usije ukaachwa. Na wanafika hapa wanaongea sahihi kabisa, wanaongea mambo hadili, uadilifu wa kweli, kwamba tunajipangaje, maana tunaweza tukaachwa. Lakini kuna kitu ambacho kinaongezwa. Na kizani ushawahi kuona movie ambayo inaitwa Left Behind, kuachwa nyuma au kubaki nyuma. Hiyo movie ya Left Behind, tukiangalia kwanza aliyeicheza na mpaka kufikia kutoka na kampuni iliyosimamia mauzo na mambo mengine, na yule star ambaye alicheza movie hiyo, ndipo utashangaa ile movie ilikuwa na subliminal messages. Na hiyo message sasa hivi imeshape dunia, shape the world, because Hollywood they know always what they're doing. Watu wa movie wanajua mara nyingi nini wanachokifanya. Na movie nyingi tunazoziona za sijui spirit, Spider-Man, vingine vingine, Batman. Ukiangalia nini kiko mle ndani, ni subliminal message, ni message kabisa ambayo inatumwa kwa dunia, kwa watu wa tamthilia wanaotaka movie wajue nini. Na hawa watu wamecheza movie sana kulingana na maandiko, lakini nyingi wanapotosha. Kwa nini ninayaongea haya? Ni kama nimetoka kwenye mada? Hapana, nataka kukuonyesha kitu ambacho kimeharibu wengi sana katika neno au fundisho la kunyakuliwa kwa kanisa. Maana wanatumiana clip kama na hizo clip za nini? Clip ambazo zinaonyesha kwamba kanisa linanyakuliwa, wamoja wanabaki. Sasa wale wanaobaki wanabaki wanatangatanga, hawajui pa kwenda, wanaulizana, alikuwepo mchungaji ameenda wapi? Fulani naye nilikuwa naye kwa kiti changu ameenda wapi? Na hapo ndipo limeongezwa. Hicho ndicho kitu kimeongezwa. Na katika ya mafundisho tunafundishwa kwamba mmoja anatwaliwa, mwingine anaachwa, na wale watakaoachwa watabaki, ndipo mpinga Kristo anatokea. Hilo limeongezwa. Na kaa kimya kwanza sasa unifuatilie vizuri. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nakupa huu muktadha? Ninakwambia ya mambo yote kwa sababu ujue movie nyingi zimepeleka ujumbe mwingi mpaka leo unafundishwa kwenye makanisa. Lakini waliokuwa wa kwanza kuhubiri hicho kitu ni watu wana ajenda ya kishetani. Ni watu ambao wana ajenda za kishetani. Katika Biblia hii mmoja utwaliwa, mwingine waachwa, kweli kabisa, lakini haisemi yule atakayeachwa ndipo mnyama anatokea. Nitakwambia katika maandiko, lakini nilitaka nikuonyeshe hayo mambo ambayo hawa watu wa mamuvi tamthilia wanalipotosha kanisa la Bwana. Wanalipotosha kanisa la Bwana. Ingelikuwa heri kipindi unaangalia hata ni movie ya Esther, sijui Esther na Mordekai, unaangalia ya Rutu na Naomi, unaangalia movie yoyote. Chukua neno lako, kaa pale. Si wanaangalia ni kitabu cha Daudi au cha Samueli, wanaongelea habari za Daudi na Goliath. Wanasema sikiliza, soma kwenye neno, wasikupindishe. Wanaongelea habari ya Kutoka, soma kwenye neno, sio tu unasikia. Unaona, wanaongelea habari za Left Behind, kuachwa nyuma. Soma, wametoa andiko, wanaanzaga afu wanaweka kwanza andiko kabla ya movie. Kama movie ya Yesu wanaweka andiko pale, wanaanza kama ilivyoandikwa na Luka. Maisha ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Luka. Umeshasikia neno limeanza kama ilivyoandikwa na Luka. Chukua kitabu cha Luka, fuatilia movie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tujifunze kwa watu wa Beroya. Bwana apewe sifa. Tumedanganywa sana na wa maakta, maana wana agenda za kishetani, wanafanya waingize pesa. They sell their soul to the devil. Don't think it's just for nothing, just for funny. Usizani tu ni kitu cha bure, ni kitu tu cha kufurahisha, cha kuchekesha, cha kupoteza muda. Kuna ujumbe unatumwa humo ndani. Bwana atusaidie sana. Haya, sasa twende katika maandiko ni kuonyeshe namna movie hiyo inahubiriwa vibaya, inahubiriwa kwenye kanisa bila watu wa Mungu kujua. Wanachokihubiri si maandiko bali ni movie ya Left Behind. Bwana tusaidie sana. Twende kwenye kitabu cha Wathesalonike wa kwanza, sura yake ni ya 4 na aya yake inaanza ya 16. Unifuatilie vizuri sasa. Baada ya kupa muktadha, uone wahubiri wanavyohubiri movie ya Left Behind. Hawahubiri neno la Mungu, wanahubiri movie, wanahubiri movie. Maana katika ile movie kuna mambo yaliongezwa, na ndicho wanachotuhubiri. Ngoja tusikie.
Sura ya 4 na aya yake inaanza ya 16, kitabu ni kile cha Wathesalonike wa kwanza. Biblia inasema hivi, na nukuu kama ilivyoandikwa kwenye Biblia ya neno, kwa msaada wa Yesu Kristo nasoma. Kwa maana Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni akitoa amri kwa sauti kuu, pamoja na sauti ya malaika mkuu na sauti ya tarumbeta ya Mungu, nao waliokufa wakiwa katika Kristo watafufuka kwanza. Watakaofufuka kwanza ni wale waliokufa katika Kristo. Ina maana kuna wengine watafufuka baada ya hao, ila wa kwanza ni wale waliolala katika Kristo au waliokufa katika Kristo. 17. Baada ya hilo, sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili kumlaki Bwana hewani. Tutanyakuliwa pamoja nao, tutanyakuliwa pamoja nao. Neno lile lile la unyakuzi. Kanisa litanyakuliwa pamoja na wale ambao walikuwa wamelala katika Kristo kumlaki Bwana hewani. Tunangoja kwa hamu kuu, amerejea, amerudi tena. Kwa hiyo tunamlaki, kanisa linamlaki Bwana hewani litakaponyakuliwa. Hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka ulishikilie neno linasema milele. Tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kama ni Biblia yako 17, ipigie mstari, alafu andika, chora au weka kwenye karatasi milele. Tutakuwa pamoja na Bwana milele. Kwa nini nitake ulishikilie hili neno milele? Kuna sababu kubwa. Twende polepole. Biblia inapotuambia tutanyakuliwa, tutakwenda pamoja na Bwana milele, nataka nikupe picha sasa uelewe kwa nini tunakuja kuondoa jiwe ambalo ni mbovu au mwanzi ambao umewekwa sehemu sio kuwa ya kwake. Sio kwa kubahatisha, sio kupinga roho, sio kupinga walimu wanaotufundisha. Huenda wanatufundisha waelewi vitu vimechomekwa hivi. Kuna ujanja wa shetani, lakini malango ya kuzimu hawezi kulishinda kanisa. Ndio maana ameniweka mimi na wewe unayeniombea na wao wote tunaozunguka katika kutengeneza kanisa. Bwana tusaidie sana. Bwana atubariki sana. Biblia imetuambia katika kitabu cha Wathesalonike kwamba Yesu anakuja kulinyakua kanisa. Waliokufa katika Bwana watafufuliwa, sisi tulio hai tutabadilishwa na tutakaa na Bwana milele. Tutamlaki hewani, sio tutaishi hewani. Tutaishi wapi? Pamoja naye milele. Lakini katika mafundisho ya unyakuzi tunafundishwa kwamba tutakaa na Bwana miaka 1000, kisha mpinga Kristo atatawala, sijui kwa miaka 7, kwa miaka mingapi, wanayosema kwamba mpinga Kristo atatawala duniani. Atakapokuwa anatawala duniani, ndipo kutatokea ziki kuu. Hapo hiyo ziki kuu ndipo sasa mpinga Kristo ataanza kuwatesa wanadamu wote ambao hawakusikia Injili, ambao walikataa Injili kipindi hiki ambacho tuko ndani. Wale ambao wanakataa Injili siku hizo sasa, ambazo ni siku za mpinga Kristo kutawala, ni siku ambazo watahubiri, watakuwa wanadai kuokoka kwa jasho yao, kuokoka kwa kupitia kwa mateso yao. Sikia nikwambie, hii ni imani potovu iliyochomekwa na kuingizwa. Ni imani potovu. Halafu wengine wanadiriki kusema Ufunuo 11 kwamba Musa na Eliya watatokea, au Eliya na Enoko watatokea, ile miti miwili ya mizeituni na taa mbili zisimamazo mbele za Bwana wa dunia. Hapana, si kweli. Tumeongelea hayo kwenye video nyingine kwa hapo Ufunuo 11, kuonyesha ile miti ya mizeituni na taa mbili ni wakina nani, si Musa na Eliya. Kwa hiyo Wanakuja wanatuambia kwamba dhiki kuu, lakini ngoja nikwambie changamoto ambayo huenda hawajaielewa. Biblia inasema hivi, hakuna ondoleo la dhambi pasipo umwagiko wa damu. Damu ya mwanadamu haijawahi nena mema, inadai kisasi. Si damu ya Abili tu ambayo haineni mema, inadai kisasi cha Kaini. Maana Bwana anasema, mbona damu ya ndugu yako inanililia kutoka ardhini? Sio ya Abili tu, damu ya mwanadamu inadai kisasi. Ni damu ya mwanadamu Kristo Yesu ambayo ndiyo tu yaweza kuokoa inayonena mema. Bwana tusaidie sana. Kwenye Ufunuo sura ile ya 6 Biblia inasema hivi, nikasikia sauti, ukianza mstari ule wa 9 kwenda mpaka chini, za roho zile ambazo zilizouawa zikasema, he Bwana, zikalia kwa sauti kuu, he Bwana, hata lini utalipiza kisasi kwa wakazi wa dunia kwa ajili ya kuuawa kwetu? Kwa hiyo hata zile roho zilizouawa na zinazouawa sasa kwa ajili ya Yesu zinadai kisasi. Sasa kama mwanadamu ataokoka kwa kupitia mateso yake, kwa hiyo kumbe nikikubali kuteswa hapa naweza nikaokoka kupitia mateso yangu pasipo umwagiko wa damu ya Yesu. Sasa hiyo ni wokovu gani? Kwa sababu wanasema neema itakuwa imekwisha kutoweka, na neema ituokoayo ni inatoka katika msalaba, inatoka katika hukumu ya Yesu Kristo, inatoka katika pale Pontio Pilato alipotoa hukumu akawapatia Wayahudi wa sulubu Yesu. Kwa hiyo hapo ndipo neema yetu inapatikana, tulipofunguliwa kutoka kwenye vifungo vya dhambi, tulipofanywa kuwa makuhani watakatifu, hapo ndipo tulipata neema. Na sasa kama neema hiyo katika unyakuo itakuwa imekwisha kuondoka, waliobaki hawana neema. Sasa wataokolewa na nini? Kwa matendo yetu mema hatuwezi, maana hakuna aliye mwema duniani isipokuwa Mungu mwenyewe mbinguni. Bwana tusaidie sana. Sasa aya ya kusema kwamba mmoja hutwaliwa mwingine huachwa, na yule atakayeachwa basi atakumbana na mnyama, ni fundisho lilichomekwa. Yesu atakapokuja mara ya pili, je, waliobaki kipindi ambapo wanawanyakua watakatifu na wengine wanafufuliwa, wanamlaki Bwana hewani, nini ambacho kitatokea? Je, ndipo utawala wa mpinga Kristo utakuja kwa miaka 7 au nini kitakachotokea? Wa kanisa, Bwana tusaidie sana. Nini kitakachotokea Yesu ataporudi mara ya pili? Biblia haijasema atarudi mara ya tatu, ni mara ya pili kulichukua kanisa. Na ametuambia kwamba mmemwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, la sivyo nisingaliwaambia naenda kwa Baba kuandalia mahali. Na mimi nitakapoandalia mahali nitakuja kuwachukua ili niwakaribishe kwangu, pale nilipo nanyi muwepo. Kama Yesu alituambia atakuja kutuchukua, kutupeleka pale alipo, na Wathesalonike inashuhudia hayo mambo, tutakaa na Bwana milele. Sasa wale waliobaki wakishaokoka watakuja kuchukuliwa na nani? Maana Biblia haijatuambia kwamba kuna mtu ambaye ataenda kwa Baba isipokuwa alikuja kuchukuliwa na Yesu mara ya pili. Sasa Yesu kashakuja akafika hewani na tarumbeta ikalia fufufufu. Wenda we ndugu yangu umesikia, mimi sikusikia, na tulikuwa wawili katika kazi. Wewe umeenda na shangaa, umeenda sijamuona Yesu, umeenda na sijasikia. Sasa nitakapokuwa nimeteswa na mpinga Kristo na nimevumilia yale mateso mpaka kufa, atakaye kuja kunichukua sasa mara ya nyingine kunikaribisha huko mbinguni ili niokoke kwa taabu ni nani? Maana Yesu kasharudi mara ya pili na hajatuahidi atakuja mara nyingine. Huo usafiri wa kuwapeleka wale watakaopona kipindi cha mpinga Kristo Labda tuwaulize wao, watatuambia watapata huo usafiri wapi. Itakuwa ni ndege ya mpinga Kristo au ndege ya Mungu atasafirisha ndege? Marubani watakuja ambao ni malaika. Maana Yesu hajatuahidi atakuja mara nyingine. Akija mara ya tatu basi ni mwongo. Au utasema atatusubiri hewani. Atakuwa na wasubiri wale ambao wanateseka hewani. Sasa maana gani ya kwamba yeye ndiye anayeokoa? Kama yeye ndiye anayeokoa, Bwana ndiye anayetuokoa. Mathayo anasema kwamba ataitwa jina lake Yesu, kwa maana yeye ndiye awaokoaye watu na dhambi zao. Sasa kama yeye ndiye anayeokoa watu na dhambi zao, na huku tunaambiwa kuna watu wengine wataokoka kupitia mateso yao, sio kuokoka kupitia Yesu Kristo. Sasa ni vitu gani sasa? Upate picha katika hayo. Ujiulize sana katika hiyo Left Behind. Kuna subliminal messages. Nitakuambia nini sababu ya haya mambo. Ngoja tusome katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo sura ile ya kwanza na mstari ule wake wa 7, na nukuu kama ilivyoandikwa katika tafsiri ya neno. Nasoma kwa msaada wa Yesu Kristo, inasema: tazama anakuja na mawingu, na kila jicho litamuona, hata wale waliomchoma, na makabila yote ya duniani yataomboleza kwa sababu yake. Na ndivyo itakavyokuwa. Amina. Ndivyo itakavyokuwa. Makabila yote yataomboleza ya duniani. Kwa hiyo wale waliobaki sasa ndio hao wataomboleza. Sasa je, wataomboleza kwa kutafuta ndugu zao? Watu wanasema vitakaa kwenye newspaper. Unaona watu wanakaa, televisheni zinaongea, ndugu zetu wamepotea, watu wanatafuta huko na huko, gari zingine zitagongana, maana dereva huenda atatwaliwa. Wanacheza hiyo mambo kufanya subliminal message, na watu wengine wanahubiri kwamba hayo mambo yatatokea. Sivyo hivyo. Kila jicho lita ya. Labda pao mwanadamu ambaye aliumbika na macho, hata vipofu siku hiyo ndo watamuona. Na Biblia inasema kuja kwa Yesu hakutatangazwa kwenye TV. Eti Yesu alikuja ndo TV zikae. No, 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 no. Hapana. Wingu litakunjwa kama karatasi. Wingu litaondolewa, hilo wingu litakunjwa, maana litachakaa, litakunjwa kama karatasi na kuwekwa kando. Ndivyo Biblia inasema kwenye Isaya kwamba wingu litakunjwa kama karatasi, na litakapokunjwa ndipo kila jicho litamwona. Na Biblia iko wazi kwamba kama umeme utokavyo mashariki kwenda magharibi, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Mtakaposikia yuko huku msisadiki, yuko hapa msisadiki, wala yuko kule. Nimekwisha kuwaonya kabla mambo haya hayajatokea. Alituonya Yesu. Kwa hiyo watakapotutangazia kwenye TV, oh my God, rapture just happened here in North Carolina. Don't believe them. They are liar. Usiwaamini. Ndugu zangu, unyakuo ulipita hapa Tanzania Tabata, hakuna uongo. Kuna watu wanatafuta watu wao walipotea, hao wametekwa tu. Hey, wametekwa hao. Hakuna cha unyakuzi. Jameni, huku Kongo unyakuzi ulipita, huko Kenya uongo. Umepoteza mtu wako, ametekwa huyo, au amepotea kishirikina, si eti amenyakuliwa. Maana atakapokuja Bwana wa Adamu hatatangazwa kwenye runinga. Watu hawataenda kwenye TV kutafuta watu wao. Huo ni mchezo wa shetani kunizubaisha mimi na wewe. Malengo ya haya mafundisho kuchomekwa hapa ni kwa sababu kutuzubaisha. Biblia haijasema kwamba mpinga Kristo ndipo atakapotawala. Hapana. Ngoja tusome tena hii Ufunuo sura ile ya 13 na aya yake ya 16 inasema, pia alimlazimisha kila mmoja, mdogo na mkubwa, tajiri na maskini, mtu huru na mtumwa, atiwe chapa kwenye mkono wake wa kuume au kwenye kipaji chake cha uso. Biblia iko kwamba yule mpinga Kristo au mnyama amewalazimisha watu. Sasa wale watakaobaki tayari ni watu ambao walimkataa Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Walipingana na injili ya Mungu, hawakukubaliana na injili, wakabaki, kanisa likanyakuliwa. Hawa ambao wamebaki, kwa nini walazimishwe na wakati tayari ni watu wake mpinga Kristo? Ukisoma vizuri Biblia inaonyesha kwenye hii 14 na 19 kwamba waliobakia ambao wamekubali hii chapa ni watu ambao Biblia inasema walichukua chapa ya mnyama. Unaona? Kwa hiyo ambao wameachwa ni watu walichukua chapa ya mnyama. Kama wamechukua chapa ya mnyama, kwa nini tena walazimishwe kuichukua hiyo chapa? Na tayari wamekwisha kuwa nayo, ndio maana wameachwa. Na Biblia ndio maana inasema kwamba mwabuduni yeye Mungu, mwabuduni, furahini enyi mbingu, mwabuduni yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Kwa hiyo iko wazi kwamba tusichukue chapa ya yule mnyama. Malaika anapiga kelele, mwenye uzima, mwenye injili ya milele, kwamba tusichukue chapa ya yule mnyama. Sasa hiki ndo kipindi kanisa limekwisha kunyakuliwa, kipindi ambapo mnyama analazimisha watu kuchukua chapa. Au ni vile watu hawaelewi chapa ni nini, au alama ya 666 ni nini, au mnyama ni nini, watu kwa ajili ya waelewe. Sasa kama haya mambo yako hivi, kwa nini wanasema kwamba mpinga Kristo atatokea baada ya kanisa kuondoka na ndipo ziki kuu inakuja? Hili ni kuchomeka, si kweli. Sasa kweli ni hipi? Kweli iko hapa kwenye Wathesalonike wa pili. Ndugu, kuhusu kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu pamoja mbele zake, tunawasihi msiyumbishwe kwa urahisi, wala msitiwe wasiwasi na roho. Roho asiwatie wasiwasi, wala msitiwe wasiwasi na roho, wala neno au barua isemekanayo kuwa imetoka kwetu, isemayo kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako. Kwa hiyo kuna watu ambao wengine walikuwa wanafundisha Yesu ashakuja kunyakua kanisa, sisi tumebaki, sisi tumebaki. Hapana. Akakataza akasema hicho kitu hata kwa mafunuo ya Roho, kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwako, kuja kwake na kukusanyika kwetu pamoja na Bwana. Msitiwe wasiwasi wala msidanganywe kwamba unyakuzi umekwisha kupita. Hapana, ni uongo. Tatu inasema mtu yeyote na asiwadanganye kwa namna yoyote, kwa maana siku ile haitakuja mpaka uasi utokee kwanza. Oh. Haleluya. Siku ile haitakuja mpaka uasi utokee kwanza. Kwa hiyo kumbe tuna majibu haya mahubiri yalichomekwa, maana siku ya unyakuzi haitanyakuliwa kanisa mpaka uasi. Kule kuasi kutokee kwanza. Sasa huu uasi ni uasi wa namna gani? Na yule mtu wa kuasi adhihirishwe, yule ambaye amehukumiwa kuangamizwa kabisa. Kwa hiyo mpaka yule mtu wa uasi adhihirishwe, ule uasi utokee kwanza, na yule mtu wa kuasi adhihirishwe. Siku ya Bwana haitakuja huo uasi haujatokea, haitakuja huyo mtu wa kuasi hajadhihirishwa. Sasa huyu mnyama anampinga Kristo ni nani? Ni mtu wa kawaida kabisa, mtu wa damu na maji, ndiye mnyama. Danieli 7 na aya yake ya 17, utaelewa mnyama ni nini. Ni mtu kabisa. Bwana tusaidie sana.
Kwa hiyo yule mtu wa uasi adhihirishwe. 4, yeye atapingana na kujitukuza juu ya kila kitu kiitwacho Mungu. Atapingana na kujitukuza kwa kila kitu kiitwacho Mungu au kinachoabudiwa, ili kujiweka juu katika hekalu la Mungu, akijitangaza mwenyewe kuwa ndiye Mungu. Kwa hiyo yule ambaye atajitangaza kuwa Mungu na kujiweka katika hekalu la Mungu mpaka afunuliwe, mpaka awe wazi, mpaka afanye hayo mambo, aseme mimi ndiye Mungu wenu na waletea ukombozi, niabudu. Sasa huyu ni nani kama si yeye mpinga Kristo? Hii ni sifa ya nani kama siyo sifa yake mpinga Kristo, ambao Waislamu wanamuita Masihi Dajjal? Hii siyo sifa yake, hii si yeye huyu. Sasa kanisa litakuwa bado halijanyakuliwa. Na haya ni mafundisho, barua ya pili ya Wathesalonike kuhusu huu unyakuzi yalikuwa hasasa ina mlengo wa barua ya kwanza kudhihirisha yale mambo ambayo watu wengine walikuwa wanapotosha kuhubiri eti mambo ya kuja kwake Yesu mara ya pili. Kwa hiyo hii barua ikaandikwa, Paulo anaandika kuambia hapana, msizaniwe Roho alifunua wala ni barua imetoka kwetu, uongo huo, mpaka yule mwana wa uasi afunuliwe. 5, ngoja tusome hapo. Je, hamkumbuki ya kwamba nilipokuwa pamoja nanyi niliwaambia mambo haya? Anawauliza Wathesalonike. Kumbe hayo mambo alikuwa amekwisha kuwaambia kwamba mtu wa uasi lazima atokee kwanza. 7, maana ile nguvu ya siri ya uasi tayari inatenda kazi, kama Yohana alivyosema kwamba roho ya mpinga Kristo inatenda kazi. Wapinga Kristo wamekwisha, umesikia kwamba yuaja mpinga Kristo, na mpaka sasa wako wapinga Kristo, yani roho yake inatenda kazi. Ndio hii hivi hivi anavyoongea. Maana ile nguvu ya siri ya uasi tayari inatenda kazi, lakini yule anayeizuia ataendelea kufanya hivyo mpaka atakapoondolewa. Kwa hiyo kuna mtu ambaye anaizuia hiyo nguvu inatenda kazi, lakini anaizuia isidhihirishwe, anazuia ile nguvu, ule mtu asitokee. Katika hayo tunakuja kuona kwamba kumbe nguvu inazuiliwa, lakini kanisa alitachukuliwa mpaka hiyo nguvu ifanye kazi, mpaka huyo mtu afanye kazi, mpaka huyo mtu hakikishwe amefunuliwa. Saa ya mafundisho ya Left Behind nimekuambia imetokana na movie, na wengi wanafundisha hii, wamefundishwa kwenye vyuo vyao vya Biblia. Biblia iko wazi, hata kwa mafunuo roho wala barua kwamba kana kwamba imetoka kwa kina Paulo, yani mitume. Tusiamini kwamba hiyo siku imekwisha kutokea mpaka kuja kwa mpinga Kristo kutokea, yule mwana wa uasi, mpaka asi kwanza, mpaka kwanza ajiweke kwenye hekalu la Mungu, anayetaka kuabudiwa, anayetaka kujisifu kuwa yeye ndiye Mungu. Bwana tusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja tusome kwenye kitabu cha Ufunuo, sura yake ni ya 22 na aya yake ya 10 inasema hivi: Kisha akaniambia, usiyafunge maneno ya unabii yaliyomo katika kitabu hiki, kwa sababu wakati umekaribia. 11. Atendaye mabaya na aendelee kutenda mabaya, aliye mchafu na aendelee kuwa mchafu, yeye atendaye haki na aendelee kutenda haki, yeye aliye mtakatifu na aendelee kuwa mtakatifu. 12. Tazama naja upesi, thawabu yangu iko mikononi mwangu, nami nitampa kila mtu sawasawa na alivyotenda. 13. Mimi ni Alfa na Omega, wa kwanza na wa mwisho, mwanzo na mwisho. Alfa na Omega sema kila mtu aendelee na tabia yake. Kwa hiyo kama hujasikia injili, kaa hivyo hivyo, lakini atakapokuja, sio eti kwanza wamoja wanatwaliwa, wengine wanaachwa, wale walioachwa wanasubiri mpinga Kristo awatese. Yeye anapokuja anakuja tayari na ujira Wake mkononi mwake, anakuja na malipo, kulipa, kunilipa, kutulipa kadiri na kile tunachofanya. Bwana ataleta hukumuni kila neno na kila tendo, liwe jema au baya, atalihukumu. Sasa malengo ambayo shetani anayafanya, malengo ya kuingiza hili fundisho kwamba wamoja watakapokuwa wamebaki pale kanisa linanyakuliwa, ndipo watakuwa wanateseka. Anataka kutufanya kama vile kutufanya tuwe wapumbavu na wajinga, tusubiri mpaka tuone watu wameanza kupotea, ndipo sasa tuanze kutafuta pirika pirika za kuokoka, tuanze sasa kujitahidi kujitakasa, tuanze sasa kujitahidi kuachana na dhambi. Oh, hivi mchungaji alishatoweka na sijui na wengine, familia ya watu fulani walikuwa wameokoka, imepotea ghafla, hivi TV zinatangaza, ngoja na mimi niache sasa dhambi, ngoja sasa. Huo ni uongo. Atakapokuja na kulipa takadiri na unavyofanya. Mzinzi na uendelee na uzinzi, mchawi endelea na uchawi. Huko nje wako mbwa, wachawi, waabuduo sanamu, wasema uongo na kufa na kutaka, wako nje, hawataingia malango yake 12. Kwa hiyo unapotenda dhambi, ukingoja kanisa linyakuliwe, ndipo mpinga Kristo aje, utakubali kuteseka. Unasema moyoni mwako, nitavumilia mateso. Na kwambia utavumilia hayo mateso kwenye shimo la moto, sio kipindi cha mpinga Kristo. Maana kanisa halitanyakuliwa mpaka mwana wa Adam, mpaka yule yule ambaye ni mpinga Kristo, mpaka yule mwenye kujifanya yeye kuwa Mungu, kujitawala na kuangusha kila kitu kinachoabudiwa na kujifanya yeye kuwa Mungu, atawale kwanza. Propaganda ya kanisa lile la kina Majesuit limekuja na kuinuka kwamba tuwe dini moja. Hiki hakijakustua. Wasemapo kuna amani na salama, ndipo ghafla utungu wajia kama mwanamke aliye na mimba. Na kuambia wazi, fundisho hili limepachikwa na malengo yake ni kukuzubaisha. Usubiri mpaka uone mchungaji ametwaliwa, usubiri mpaka uone bishop, askofu, sijui padri nani amenyakuliwa, ndipo na wewe uanze pirika pirika za kutafuta mbingu. Utakuwa umechelewa. Yesu atakapokuja, jicho lako na la kwangu litamwona. Naam, wote ambao wametenda dhambi wataomboleza mbele yake. Amina, ndivyo itakavyokuwa. Ndugu yangu mpendwa, Biblia iko wazi, Biblia iko wazi kwamba Yesu aji mpaka mpinga Kristo amewatesa watu wa Mungu. Bwana tusaidie sana. Huenda unabaki unaringaringa, unaona uko vizuri kwa sababu bado unaishi, maadamu afya yako ni nzuri, mrembo wewe dada na shepu nzuri, unataka kutikisa tikisa mbele za wanaume, ukingoja na kanisani unaingia, unaimba kwaya, unajisifu, unajua kuimba, sauti yako ni nyororo, unatuma katika kwaya, subscribers zako zinapanda, watu wanabarikiwa na shepu yako kuliko nyimbo. Ndugu yangu, watu wanabarikiwa na kucheza kwako kuliko injili. Rafiki yangu, wenda unaona hivyo, ukisubiri kanisa linyakuliwe ndipo uanze kutafuta jitihada za wokovu. Na kuambia wacha maringo, anakuja kukulipa kadiri na matendo yako. Anakuja mwana wa Mungu, anakuja, yuko njiani, usiringe. Anasema hivi Bwana katika kitabu cha Isaya 40 na mstari ule tunaanza wa 6. Sauti husema piga kelele, nami nikasema nipige kelele gani? Wanadamu wote ni kama majani, nao utukufu wao wote ni kama maua ya kondeni. 7. Majani hunyauka na maua huanguka, kwa sababu pumzi ya Bwana huyapuliza. Hakika wanadamu ni majani, majani hunyauka na maua huanguka, lakini neno la Mungu wetu ladumu milele. Hili neno linadumu milele. Wewe utaanguka, mimi nitanyauka, tutaanguka ndugu. Wacha hivyo. Watu wamebarikiwa sana na vimini vyako kuliko neno. Watu wamebarikiwa sana na namna yako ya mapambo kuliko mahubiri. Bado tutanyauka.
Huenda wewe unakaa unasubiri kanisa linyakuliwe, halafu utafute jitihada za kuokoka. Hiyo ni movie, hiyo si neno la Mungu. Hiyo ni movie ya Left Behind. Neno la Bwana liko wazi. Kanisa litakaponyakuliwa, litanyakuliwa tayari mpinga Kristo ameshatokea. Na waona mambo dunia inakokwenda. Unaona jinsi watu wanazidi kupotosha neno la Bwana. Waona wanatubiri kwamba Yesu alifundishwa na Buddha. Wanatufundisha mke wa Adamu ni Lilith. Wanatufundisha miungu. Wanatuingizia ibada la miungu. Lakini siri ni kwamba Yesu yuaja mara ya pili, na atakapokuja na wajira wake mkononi. Mimi na wewe ni kama majani, ni kama maua, tutanyauka tu, ingawa tuko hai au tutakuwa tumekufa siku ile. Tusipotubu dhambi zetu leo, tutaomboleza, tutamuona, watu wote watamuona. Ina maana watu wote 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 na waliolala zamani wote, kila jicho la kila mtu litamuona. Jichunguze, jichunguze, uko wapi? Uko sehemu gani? Huenda nawe unaweza ukaja ukaachwa, unaweza ukaachwa hatakapolinyakua kanisa, na utakapoachwa usizani utaokoka tena. Hapana, mshahara wa hiyo dhambi utakuwa ni mauti. Hatakuja na mshahara wa hiyo dhambi ambayo itasababisha wewe kuachwa. Hatakuletea mshahara, hatakuletea mshahara wa hiyo dhambi ambayo unaona ndiyo furaha yako. Na kuambia Bwana, neno lake linasimama milele. Uko kwa miaka mingi katika kanisa, na kuambia unyakuzi ni kweli na ni hakika, lakini hautatokea kabla mpinga Kristo hajatawala. Neno la Bwana limetuambia tusikubali neno lolote kwa mafunuo ya Roho wala kwa nabii, maana siku ile haiji isipokuwa kwamba yule mwana wa wasi amekwisha kufanya mambo yake. Ndugu yangu pendwa, mafundisho mengi ya uongo inatawala, bado haujastuka. Haustuki, kuja kwa Bwana kunakuja. Kuna baki moja tu, dini moja itakaposimama na watangaze kuna amani na salama, ndipo ghafla utungu unafika kwenye dunia, ndipo ghafla parapanda inasikika, ndipo ghafla kila jicho linainuka, ndipo ghafla mbingu linachaka linatoweka kama karatasi, ndipo ghafla kila kitu kitasimama, ndipo ghafla watu wataomboleza, ndipo ghafla mambo yatageuka, ndipo ghafla furaha ya watu itageuka kuwa huzuni, ndipo ghafla machungu ya watu yatageuka kuwa furaha. Siku hiyo ninaitamani, siku hiyo ninaingoja, siku hiyo ninaipenda. Ndugu yangu mpendwa, wewe je, walisubiriaje hiyo siku? Waizaniaje hiyo siku? Sivyo wendo ulivyofundishwa kwamba atakuja kwanza mpinga Kristo, Yesu atalibeba kanisa, ndipo mpinga Kristo anatawala, ndipo wengine wanaokoka. Hapana, atakapokuja anakuja na malipo ya dhambi yako, anakuja na malipo ya kutakaswa kwako, anakuja na wajira wake pamoja naye. Oh, haleluya! Kukulipa wewe kadiri na unachokifanya, kunilipa mimi kadiri ninachokifanya, kadiri na tunavyoishi, kadiri na tunavyosema. Asema Bwana anakuja na haya maneno ya unabii yasipigwe muhuri, yasifungwe, kitabu kiwe wazi, kisomwe, kifunuliwe, watu wasikie. Nimekusomea, nimekufunulia, nimenawa mikono yangu. Wewe siku hiyo yote yatakuwa kwako. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mpendwa, hakuna dawa yoyote. Dawa ni sasa, usingoje unyakuo, maana hapo ndipo mwisho wa kila kitu. Amesema, tazama ninayafanya yote kuwa mapya. Unyakuo ni bonde la kukata maneno, la kugawanya mbuzi, kondoo na mbuzi. Unyakuo ndio mahali pa mwisho kabisa ambapo watu wa moto wanaenda motoni, watu wa uzima wanaopokea uzima. Unyakuo ndio mwisho. Baada ya unyakuo hakuna kingine, hakuna kingine. Tazama nayafanya mapya, maskani ya Mungu pamoja na mwanadamu, na watakuwa Mungu wao na watakuwa watu wake. Na kuambia siku hiyo, haleluya, tunauona mji ule. Siku hiyo ninaitamani Baba, siku hiyo ninataka Bwana wangu. Sijui rafiki yangu anayenitazama anayenisikia anawazaje kuhusu siku hiyo. Okoka leo, okoka leo mpendwa, okoka leo, tubu dhambi zako leo. Leo usijisifu juu ya kesho.
Kesho si yako, ni ya Bwana. Na sauti ya Bwana yasema moyoni mwako, okoka leo, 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 okoka leo. Maadamu yeye anakusikia. Amesema kwamba dhambi zako zijapokuwa nyekundu kama damu, anazisafisha kuwa nyeupe kama theluji, kama pamba ambayo ni sufu safi. Okoka leo. Anakuita msemezane. Okoka leo, semezana na Bwana. Ujumbe wa leo ni kuhusu unyakuzi na mambo yaliyoingizwa kwa siri. Umekwisha kujua shetani nini anachokitaka kwa watu wa Mungu. Anazidi kupotosha neno na kupachika mambo yake hivyo hivyo, maana anaingiza nguvu yake ya utawala polepole, ili itokee watu wamwabudu kabisa, wachukue chapa na namba kwa kulazimishwa au kwa kutaka. Ho, njoo wa Mungu, njoo mtu wa Mungu, ukatubu dhambi zako. Yesu anakupenda sana. Yesu amenituma nikwambie ujumbe huu leo kwamba anataka kusemezana na wewe juu ya habari ya dhambi zako. Hakusamehe, hakuoshe, hakutakase, hakuandae ili atakapokuja hakukaribishe kwake. Uwe pamoja naye, umlaki, ule pamoja naye, ukae pamoja naye, uingie katika Yerusalemu mpya, mji mpya, jicho halijawahi kuona, sikio halijapata kusikia. Njoo kwa Yesu. Ngoja na tuombe. Nakushukuru Mtakatifu kwa ajili ya neno lako, nakushukuru kwa ajili ya nafasi hii, nakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, nakushukuru juu ya mpendwa aliyesikia, aliyetazama, nakushukuru kwa ajili ya maisha yao. Nakushukuru Bwana, ulitaka kutuyajue haya. Msaidie kaka huyu anataka kuokoka, msaidie mama huyu, msaidie dada huyu, msaidie baba huyu, msaidie ndugu huyu ambaye anatafuta wokovu. Anataka siku hiyo isimpite Bwana. Anataka kunyakuliwa pamoja na wewe. Anataka kufufuliwa pamoja na wewe. Anataka kukulaki, anataka kungojana na wewe. Anataka Bwana wangu uwe msaada kwake. Ninakushukuru kwa ajili ya neno hili. Ninakushukuru maana utampa nguvu isiyoweza kushindwa, nguvu ambayo itaondoa kila haya. Hataweza kukaa tena kusema uongo, hataweza tena kufanya uzinzi, hataweza kuingia katika nasa na dhambi yoyote, bali wewe utakuwa kwake nuru na msaada. Asante Bwana maana umemwosha, asante Bwana maana umemtakasa, asante Bwana umemsaidia. Nguvu zako na umoja wako pamoja nao. Asante maana itakuwa hivyo kwa ajili yetu sote, na utatupa nguvu katika safari hii. Ninaomba na kuamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Neema ya Bwana idumu kuwa pamoja nanyi. Tutazidi siku nyingine tukipata nafasi. Bwana Mungu apewe sifa sana. Tunawashukuru katika maombi na sala zenu ambazo zinatufanya kuendelea katika huduma hii. Maana bila nyinyi tusingekuwa hapa. Tungekuwa tumekwisha kuangamizwa kabisa. Shetani anatuinda sana, hataki neno la Bwana la kweli lizidi kuhubiriwa. Lakini kwa neema na kwa maombi yenu mnatusaidia. Tunahubiri sote kwa pamoja. Zidi kutuombea nasi tunawaombea. Tutazidi siku nyingine Bwana akitupatia na nafasi. Katika jina la Yesu Kristo. Amen.